Mimi nimemfahamu marehemu Rais Mkapa muda mrefu. Katika nyanja za shughuli zetu nilipokuwa nasoma chuo kikuu cha Stanford Marekani mwaka 1983, nilikuwa rais wa chama cha wanafunzi wa Kiafrika, Stanford African Students Association. Tulimkaribisha wakati ule akiwa ni Balozi Mkapa akiwa Washington DC, kuja Palo Alto, California, Marekani kule kuja kuhutubia wanafunzi wa Kiafrika na community ya wanafunzi wa Stanford na wasomi wa Stanford kuhusu masuala ya umoja wa Kiafrika, mapambano ya kuleta ukombozi katika bara la Afrika, hasa kusini mwa Afrika. Alikuja tukaribisha, alikuwa hapa kuu pale chuo kikuu, ilikuwa ni hotuba nzuri. Sote wanafunzi wa Kiafrika na hususan wanafunzi wa Kitanzania tulikuwa na furaha kubwa na tukajiona ni watu wa juu kwa namna alivyoweza kujenga hoja. Kwenda vizuri na tulipojaribu kufanya maandamano, bahati mbaya ilikuwa yuko nje ya nchi, enda kwenye World Economic Forum. Hapa wasaidizi waliobakia hapa pakawa na vurumai na upande wa Pemba watu waliweza kupoteza maisha. Na yeye ameandika haya, ameeleza kwamba ni jambo ambalo limeendelea kumsikitisha sana, lakini aliweza kuunda tume ya Brigadia Jenerali Mbita kuweza kufanya uchunguzi wa jambo hilo. Hatimaye tulipopata mwafaka wa kwanza Zanzibar, tukaenda kutia saini makubaliano kwenye ikulu ya Zanzibar. Rais Mkapa akaanza utamaduni wa kutuweza kutukaribisha viongozi wa vyama vya upinzani kwenye shughuli za kitaifa, na hata wageni walipokuwa wanakuja kutoka nje, basi alikuwa anawapa fursa ya kukutana na viongozi wa vyama vya upinzani. Nakumbuka nilipata fursa ya kukutana na waziri mkuu wa Ethiopia Meles alipotembelea nchi yetu. Nilikutana na Rais Moi kutoka Kenya, na wote ni marehemu, walipotembelea nchi yetu. Tukutana na mawaziri wakuu wa Denmark, mawaziri wakuu wa Ujerumani kuweza kubadilishana mawazo. Na wakati tunakutana na viongozi hao wa nje, basi tulikuwa tunakutana bila kuwa na viongozi wote wa serikali, ili na sisi tuweze kueleza mambo yetu. Na kwa kweli ametuachia urithi mkubwa, na urithi aliotuachia umo katika kitabu chake alichoandika hivi karibuni. Mara ya mwisho kuzungumza na marehemu ilikuwa wakati wa sherehe za uhuru kule Mwanza. Nilikwenda kumsabahi na kumpongeza kwa kitabu alichokiandika, na nikawa namueleza kwamba mimi nilikuwa sijui, pamoja na kwamba nilikuwa nafanya utafiti mkubwa kuhusu swala la Azimio la Arusha, kwamba mtu aliotoa jina la Arusha Declaration alikuwa ni Nsakasi. Lakini katika kitabu hicho Rais Mkapa anatueleza umuhimu wa utawala bora, anaeleza kwamba anajuta hakuweza kulifanyia kazi vya kutosha. Watu kama viongozi wakuu wa wilaya wanapaswa kuwa watu ambao wanajua masuala ya uongozi, wasiwe wakereketwa wa chama. Anasema hili hakuweza kulitekeleza kwa wakati wake ule. Na vile vile amezungumzia katika kitabu chake umuhimu kama taifa kuweza kuwa na dira ya taifa ambayo itajenga demokrasia ya kweli, na kwamba chama kilicho madarakani kisitumie rasilimali za serikali kwa madhumuni ya kujijenga kichama. Kwa wote ambao tuna nia ya kuwa wagombea wa urais, tukisome kitabu cha marehemu Rais Benjamin William Mkapa. Kina mwongozo mzuri, wa kuweza kujenga pia demokrasia katika nchi yetu. Hamna mtu ambaye anaweza kuwa kiongozi asifanye makosa, pasiwe na makosa, lakini Rais Mkapa alijitahidi kwa kadri alivyoweza kuweza kuleta mabadiliko makubwa, na amefanya mabadiliko makubwa ya uchumi katika nchi yetu.
Uchumi wa sasa wa soko ni matunda ya Rais Mkapa. Na vile vile taasisi nyingi ambazo zimeanzishwa ikiwemo Tanzania Revenue Authority, TAKUKURU, masuala ya utawala bora yameanzishwa wakati wa Rais Mkapa. Ni muhimu vyombo hivi viweze kufanya kazi kwa uadilifu ambao yeye alitegemea vyombo hivyo viweze kufanya kazi. Kwa sisi ambao tuliobakia, basi tumwombee tu kwa Mwenyezi Mungu. Mwenzetu ameenda mbele ya haki. Tunawapa pole sana familia yake, tunampa pole sana Mama Anna Mkapa. Nakumbuka alipokuja Stanford University alikuja na Mama Mkapa, tukampeleka kwenye guest house ilikuwepo pale chuoni, ilikuwa ni chumba cha kawaida tu, lakini Rais Benjamin William Mkapa alikuwa sio mtu mwenye makuu. Aliridhika katika hali ya kwamba sisi wanafunzi tumemkaribisha na akaweza kushiriki katika shughuli ile ya Stanford African Day. Kwa hiyo ni msiba mkubwa, msiba mkubwa. Kuna mambo mengi ya kuweza kujifunza toka kwake, na mpaka sasa nasikitika kwamba sikupata fursa ya kuweza kuzungumza naye kwa undani zaidi. Tumezungumza juu juu zaidi, lakini ukisoma kitabu chake, na ni mwandishi mzuri, na nakumbuka nilikutana na bwana mmoja alikuwa anaongoza idara ya IMF ya Afrika.